Amini Jehova na utambue Mungu wako, hakika maisha itabadilika. Na nikuambie ukweli leo, sisi wakati na tulikuwa wacha, hakuna mtu alikuwa anajisaidia. Wewe shindaka hapa tunataka kibali. Hakuna. Tafuta Mungu, wewe ndio utatafuta kibali ya Mungu. Wewe ndio utalimia kibali chako. Ana alilia Mungu kila wakati, anaenda pale, anaambia mtumishi wa Mungu Eli, nimekuja ndio hii dhabihu. Mungu akamwambia siku moja akaenda na machozi akaambia, "Oi, na kwa nini mama, kwani nimekunywa?" Sikukunywa, ninalilia Mungu Muumba wangu anikumbuke. Akamwambia ni machozi yako imefika mwisho. Mungu amesikia kilio chako. Amelipa gharama. Amelipa gharama. Amelipa gharama. Hakuna kitu inakuja vile unafikiria. Ati juu hapa watu wanaambia fire, unaanguka, utaanguka na utaamuka na fupi. Utaanguka na utaamuka na fupi. Ni mzuri ukiamuka uamuke na baraka. Unaambia Mungu leo nimekutesa, nataka Jehova nianze kubarikiwa. Ile kitu ile, wewe Mungu, you know your level. Hatuwezi toshana. Is it true? Hatuwezi toshana. Hata Kaini hakuwa ati ameambiwa alete kama ya ndugu yake, lakini angelete vitu mzuri, si kuleta ile mboga. Unajua kama Wakikuyu, sorry kusema hivyo, na si Wakikuyu peke yao. Sisi tunapandaga mboga sana. Kwanza kule Mount Kenya. Lakini hatukulagi ile mboga mzuri. Ile mboga mzuri ni ya kupeleka Momba na Marigiti na Thika. Ile baya imeoza, ile imekatwa na wadudu chini, ndio tunakataka hiyo madudu nyingine tunakatakata tunakula. Ni kweli au ni uongo? Ni ukweli au ni uongo? Hebu nikuulize, ile maharagwe mzuri mnakulaka kwenyu? Mnatafutaka ile imeduku kidogo na wadudu. Hiyo ndio mnachemsha mnakula. Ile mzuri mnaweka kwa gunia mnau. Yaani hata ujipendi, hata unajishukia. Yaani unakuta kile kitu mzuri inapelekwa Garissa, inapelekwa Moyale, inapelekwa Wajir, kamshere kazuri kale kaja kuchukuzwa na wadudu kanapelekwa. Hii ni ile imebaki ndio mnakulaga. Hiyo ndio ilipelekewa Mungu na Kaini. Yaani akona wivu mbaya sana, hataki kuona hata Mungu akikula. Na Mungu, acha nikwambie, Mungu hakulagi. Mungu kile anatakaga ni aone upendo wako. Au kuna siku umeona Mungu na gazeti za Zina akikuja kuchukua chakula? Kuna siku umemuona akasema I am a God, nimekuja Jesus Winner, nimekujia pesa. Inakujia mifuko hapa. Mungu pastor anainua mikono, baraka inakuja. Is it true? Ni gutire Ngai ukakugira. Mungu anataka kuona upendo wako. Amekupatia. Ulihudumiwa, akasema utapata na ukapata. Sasa anataka umrudishie shukrani. Lakini si ile mabaki ya sukuma wiki. Hiyo ndio ilipelekewa Mungu na Kaini. Yaani akona wivu mbaya sana. Hataki kuona hata Mungu akikula. Na Mungu, acha nikwambie, Mungu hakulagi. Mungu kile anatakaga ni aone upendo wako. Au kuna siku umeona Mungu na gazeti za Zina akikuja kuchukua chakula? Kuna siku umemuona akasema I am God, nimekuja Jesus Winner, nimekujia pesa. Inakujia mifuko hapa. Mungu pastor anainua mikono, baraka inakuja. Is it true? Ni gutire Ngai ukakugira. Mungu anataka kuona upendo wako. Amekupatia. Ulihudumiwa, akasema utapata na ukapata. Sasa anataka umrudishie shukrani. Lakini si ile mabaki ya sukuma wiki. We mtoto anakuuliza, "Mom, leo tutatoa sadaka, tuambie tukujenge na sadaka." Hebu enda hapo kwa mashiriki, uangalie mashiriki ilibaki kwa boga. Hiyo ndio ya Mungu. Ile masiringi ile mnaweka kwa mikebe. Hata mumezoea iko na kamkebe kwa nyumba. Hiyo ni asante, hiyo ni asante. Guy. Ndakwira ukihesabia Mungu mashiriki utaishi kwa hesabu mashiriki. Sikudakaji na sikurogwa. Na kama sikurogwa tutasoma hapo. Ni kurogwa. Hiyo ni kurogwa, si uongo, hiyo ni kurogwa. Sema ni kurogwa. Hata hapo sitoki, ni kurogwa. Si utasikia pale. Soma pastor. Pastor soma.
Na usipotenda vyema,
Na usipotenda vyema basi dhambi, sikia, wakati umekataa kusimama na ukweli na kutenda mema, hiyo ni dhambi.
basi
Sema dhambi. Dhambi itakufuata. Dhambi iko ndani yako wakati wote. Yuko against God. Wakati haufanyi mapenzi ya Mungu, tayari umefanya dhambi. Anaambiwa usipofanya mema, dhambi itafanya nini, pastor?
Dhambi inakutokea mlangoni, mlangoni, nayo inakutamani wewe.
Dhambi inakutokea mlangoni. Naye haya. Kumbe dhambi inatamani mtu. Aya. Kwa hivyo mtu akionea Mungu wivu na akataa kustolea Mungu, ni dhambi imemtamani. Nimejua leo. Hata hapo ya Kikuyu haikusema hivyo. Hiyo imesema mzuri Pastor Mathenge. Hebu rudia tena, ati dhambi inakutamani. Yaani kumbe dhambi inaweza penda mtu imtamani. Yaani vile wewe unatamani vitu mzuri, naye dhambi ikutamani. Na dhambi kitamani kazi yake ni kuleta laana. Utasikia. Soma.
Usipotenda vyema,
Usipotenda mema, dhambi inakutokea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
dhambi inakutokea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini unapaswa kuishinda.
Lakini unapaswa kuishinda. Ambia mwenzako, shinda dhambi.
Shinda dhambi.
Shida dhambi. Unajua kitu moja, shetani ulete ufungue mlango wako. Anajua huyu mtu sitakubali abarikiwe, nitaweka kitu ya chuki kwake, nitaweka roho ya wivu. Hakuna wakati atasimama na kazi ya Mungu, hakuna wakati atakuwa akipenda kazi ya Mungu, hakuna wakati atajitolea kwa Mungu. Akafungua mlango kwa sababu ameachilia dhambi, anakutamani. Akikutamani unaanza kuingiwa na kiroho kingine ya wivu, unaanza kuingiwa na kiroho kingine kibaya. Si ndio nimesema? Hebu soma.
Baadaye Kaini akamwambia Abeli
Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende shambani.
nduguye, twende nje shambani.
Sikia sasa, Kaini wivu imeanza. Wakati umekataa kusimama na mapenzi ya Mungu, wivu inaingiaga. Ikiingia unaingiwa na maovu ya kutenda mabaya. Unasikia? Unaingiwa na pepo mbaya. Sema pepo mbaya.
Pepo mbaya,
Hapo ndio unasikia pepo ya premature death, pepo ya kuuana. Pepo ya kuuana. Hapo ndio pepo inaingia. Wakati unasikia mtu amehijack watu, anahijack kwa nini? Si anataka mtoto wako aumie, anataka pesa kwako. Ni pepo ya Kaini. Sema pepo ya Kaini.
pepo ya Kaini, pepo ya Kaini, pepo ya Kaini.
Pepo ya Kaini. Sema na nguvu. Na tuongei wale wako nje kwa kilabu, tunaongea na nyinyi. Pepo ya Kaini lazima ifanye nini?
Ish.
Itoke. Ameita ndugu yake Abeli, amemwambia twende kwa shamba. Akaanza sasa hiyo amekasirika na ameambiwa na Mungu uovu inakufuata mlangoni. Ameambiwa na Mungu uovu inakufuata na inakutamani. Wakati imeingia sasa, hapo ndio unaona kimutu kiko na ubaya. Hata kikiwa kanisani akiogopi Mungu, kinaonaka kimetosheleka, kinaonaka kiko na nguvu, kinaonaka kiwezi ongeleshwa, kiburi na majivuno, maringo. Mtu hataoni watu kama ni watu, hata kwa kiti ni kitambaa na maringo. Kwani umepaka spray gani wewe? Mafuta gani hiyo umepaka? Yaani kiburi imeingia. Wivu. Unaona kakoti ya mwenyewe, hata gari ya mwenyewe ukiona, afadhali unaenda na misumari, unaifanya na misumari hivi, unatoa vioo juu ya wivu. Ambia mwenzako acha wivu.
Wacha wivu, wacha wivu, wacha wivu.
Washa wivu. Washa wivu. Abeli na Kaini wametembea, ametembea shambani. Abeli hajui Mungu aliona hiki mtu kimekasirika, kimebadilisha sura. Juu wakati Mungu aliangalia Kaini, alijua sura imebadilika. Aliona hii sura si ya kawaida. Hii sura vile imekujana hapa siku zuri.
Siku nzuri.
Hata Mungu, unajua kuna watu wengine hata wakati mwingine anataka kuwabariki, Mungu anataka kuongea nawe, lakini angekuangalia hivi, angalia kile kiburuka. Unaona kile pastor. Pastor anaambia na Mungu achana huyo, ongea na huyu mwingine. Unajua hata Mungu anajua sura yako wakati umeikuja. Alafu. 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 Yaani mtu hata kwa kanisa sura ni sura ya kazi. Na hapa ni mahali ya kusmile, mahali ya furaha. Lakini unakuja na sura ya hata mtu ashakake kwa kanisa kutoka asubuhi. Dada. Alafu nataka nini kwangu? Yaani ni pepo imeingia. Pepo mbaya. Ambia mwenzako hiyo pepo toka. Toa hiyo pepo. Unajua hata wengine hapa wanakosa kuolewa juu ile kipepo kiliingia kwake. Dada nakutaka, alafu twende naye wapi? Mwanaume akiangalia yeye anasema kai ino ni koma. Anaenda. Unajua kuna sura nyingine hata haiwezi oleka. Na si kwa ubaya, umeumbwa mzuri lakini unabadilisha sura mpaka unakosa mtu ya kukutaka. Au unafikiri Kaini aliambiwa, wewe hiyo sura umebadilisha, umekuja uso. Na wewe umefukulia shetani, wivu imeingia kwako. Wivu imeingia na inakutamani. Wakati namtamani sasa ameingia na ameambiwa na Mungu na ushinde ushinde uovu. Uishinde, lakini hakuishinda.
Mungu kuondoka, aliambia ndugu yake twende. Twende. Kutoka kanisa twende. Alimwambia twende. Naye Abel anafikiri ndugu yake amefurahi sana, wanaenda pamoja. Kumbe ameenda kumalizwa. Soma Pastor Mathenge.
Basi walipokuwa shambani,
Basi walipokuwa shambani,
Kaini akamvamia Abeli
Kaini akamvamia Abeli nduguye, akamuua.
nduguye akamuua. Mwenyezi
Hoyo sikia. Sasa unaona mali wivu inaingiaga. Sasa wivu imeingia, Mungu ameiona, amemwambia wacha wivu. Wacha hii mambo ya hasira. Ukifanya mema si mama ingekutokea. Sasa angalia wivu inakutamani. Wivu iko mlangoni na kugojea, inakutamani. Lakini shide, ameshindwa kushinda ubaya. Kuna watu wanapenda ubaya, wanapenda vita, hapendi kukaa na watu mzuri. Kwa familia mko hivyo. Unakuta hata ukiona dada yako amebarikiwa, ndugu yako amebarikiwa, unamuonea wivu na ujui amelipa gharama. Ujui ni gharama gani amelipa. Hata unaweza tafuta vile utamuua usiku. Au hii mambo mnaona wamama wanaua wazee. Ni nini inakujia wapi? Si ni wivu? Na ni bwana yake. Na hii mali si ya mtu mwingine, ni yake na bwana yake. Badala wakule pamoja, anaua mzee akulage peke yake. Pepo ya Kaini. Sema pepo ya Kaini ishindwe. Hii ni pepo baya. Mtu mmekana, mmetafuta, halafu wakati mali imekuja unaua mzee. Ndio ubaki ukikula. Unaenda jehanamu. Hiyo ni jehanamu direct. Pepo ya Kaini. Na Kaini anasambaza hiyo pepo hata leo. Tutasoma. Soma Pastor Mathenge.
Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi?
Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi?
Kaini akamjibu,
Sikia, Mungu amemuuliza mzuri. Juu Mungu anajua. Acha nikwambie, hata wakati unafanya baya, unapofanyia mwenzako baya, Mungu anajua. Wakati unapiga mwenzako vita, Mungu anajua. Unapomuombea vibaya, Mungu anajua. Na wengine hapa wako na pepo ya Kaini mbaya. Wasichana wengine, na sorry kusema, akiona msichana mwingine anaolewa, anaenda anamudukia mashida. Gai gai gai. Wataka kuoa huyu, huyu, wataka kuoa huyu. Kwao hawazaagi. Huyu gai kwao ni arogi, arogi, wachawi wale wabaya. Huyu gai atakuwa wakagi na wanaume wako na ile inaitwa kiaroge tunde. Na ajui hata jai muona uchi. Wivu, Kaini, pepo ya Kaini inatafutaka maneno. Sema pepo ya Kaini. Na iko hapa. Wacha ije, iko hapa Jesus Winner. Na iko na watu wengi hapa, hata wewe, hata wewe, hata wewe uko naye wewe. Sema pepo ya Kaini itoke. Badala uone mwenzako anaolewa kesho uolewe, unamfuka. Kai, unataka kuwa huyo? Haya, hata nilisikia ako na ukimwi. Ni vile haijatokea, hata kipimo Yesu tokea. Juhudi alikuwa na yeye juzi, hata mwezi haijaisha, na ujui ni uongo. Wewe ni ndugu ya Kaini. Na Kaini ni ndugu ya shetani. Ambia mwenzako wachaka wivu. Unaonea wivu kwa nini? Yaani unachochea mwenzako na saa hiyo unakuja hapa asubuhi. Saa ile neno linakuja unaruka na kirida. Ngai huyu wa kiroho. Kwa wapi? Kiroho ya Kaini. Na ndio inazunguka hapa. Sema roho ya Kaini ishindwe.
Kaini
Leo msinipende, lakini pepo ya Kaini lazima itoke.
ishindwe. Yes. Toke.
Kuna wengine hata anaangaliaga hivi Kaini. Sipokuwa Mungu sina nguvu ya kumumaliza nikamaliza. Unaona mtu hivi. Ubaya umemkula. Hata akitembea unaona ni kama kiwete na si kiwete. Ni ubaya ya Kaini. Unajua imejaa huko sasa inajaribu kunyenyorosha. Hata unafikiri mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Na ni Kaini. Ambia mwenzako pepo ya Kaini itoke.
Pepo ya Kaini itoke.
Pepo ya Kaini itoke.
Pepo ya Kaini itoke.
Mungu anauliza Kaini, where is your brother? Where is your brother? Just that. Mungu anajua. He knows. Lakini anauliza mzuri, ndugu yako iko wapi Abel?
Kaini kinakuja na kifua. Hebu soma usikie. Kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Hebu akasoma usikie, soma usikie.
Kaini akamjibu, mimi sijui.
Kaini akamjibu, mimi sijui.
Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Je, sikia, yani anaambia Mungu hivyo. Imagine. Yani Mungu na ni muumba wake. Kuna watu nimesema hawana, yani mtu anaweza uliza anything, haogopi Mungu. Ajui Mungu ni nani. Anamuuliza kwani je? Kwani mimi sijui? Kwanza alisema na hivyo ndivyo Mungu. Mimi sijui, unaniuliza nini? Dada, Mungu ananiambia uko na bwana ya mwenye. Nini sijui? Dada. Kwani mimi ninajua? Mbroka. Ambia mwenzako washa ubroka. Washa ubroka.
Wacha ubroka.
Hata anamwambia Mungu, mimi kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamuuliza. Watu waogopi Mungu. Na watu wengi wako hivyo. Hawana haja, hata hataki kujua ni Mungu. Hata Mungu hataki, yani yeye ni don't care. Na ma don't care hawataki bali. Ambia mwenzako acha don't care.
Wacha udon't care.
Wacha don't care.
Wacha udon't.
Wacha don't care. Ma don't care ni wengi hapa sana hapa. Hapa ni ma don't care ni we. Wewe dada. Unaona, unasikia mwingine hata anaweza kuta mtoto wa mwingine. Mtoto, hebu kuja hapa mzee, kalia, kalia tu hapa. Wivu ni mbaya. Kaa hapa. Kaa chini, kaa chini. Na hii kakoti weke mzuri na hapa chini. Unaona hii kakoti ni safi. Sasa utapeleka dry cleaner nikikanyaga. Sawa. Sasa mwingine anakuta mtoto wa mwingine kwa sababu yuko na wivu. Ameona hiyo mtoto. Sasa anajifanya Anakanyaga. Sasa hataki kujua ni wivu. Wivu. Anakuta karai ya mwenzake iko pale nje, karai imewekwa pale, pengine imewekwa pale. Anaenda anajifanya hajaiona, anapiga na magoti. Puh. Akiulizwa, kwani hapa ni barabara? Hapa ni kwako, hapa ni kwako. Hapa. Mko hapa? Hey, hapa ni mahali, hapa ni dovi, hapa ni dovi ya karai yako. Mimi nikuwekelea mzuri. Hapa. Mko hapa. Kaini. Hapa mko hapa. Mko hapa. Hapa. Hapa Jesus Winner. Ni wengi. Hata walifanya hivyo jana hapa hapa hapa. That's true. Roho ya Kaini iko wivu. Na pengine alisikia chapati ikinuka kule. Badala ambie Mungu nataka kukutolea kesho nikulage chapati. Sasa akisikia chapati hata anaenda pale anapiga hiyo karai ndio ivunjike, ndio wachokosane. Kuna watu wanajua kuchokoza, acha nikuambie. Watu wanajua kuchokoza. Hata unaweza kuwa unapata pale kwa gorofa, hata hiyo anakuja. Ngoja dimie tu kutoka. Anajifanya. Alafu hauna macho, hauna macho, hauna. Wako hivyo, wako hapa. Pepo ya Kaini. Haja yake ni kuchokoza tu aone amemaliza. Todo muthia kata mutale maitho, mnataka kama hamuna macho. Mtili hatafu. Hamuna hatafu. Mzee, hii mama ananichokoza. Kwa hiyo hii mama tufupi. Tufupi. Tukali sana.
Hey!
Kama huri ya teli. Mnataka mkiangalia juu hata muangaliagi watu ni kama hamuna macho. Na mko hapa. Ambia mwenzako toa pepo ya Kaini.
Toa pepo ya Kaini.
Pepo ya Kaini ni mbaya. Inatafutaka tu ikuchokoze ndio ione vile mtafanyana. Saa hiyo amejua amechokoza. Saa hiyo amekuweka vidole kwa macho alafu anakimbia kwa chief au kwa OCS. OCS maka hiyo horetwo. Nimepigwa. Huyo mama karibu aniue, amenishika na bwana yake. Kaini vile nimechomoka na ndiye amechokoza Kaini. Kaini. Chief, shika hii 1000 akikuja mweke ndani alale ndani ndio ajue.
Alafu kanarudi bio. Nikomenya ndio, nikomenya ndio, nitajua mimi ni nani. Mimi ni wa Kiambu, acha mchezo. Mko hapa. Uchokozi ya Kaini. Mko hapa. Chekani tu. Na mko hivyo. Lazima tutoe hii mbegu mbaya. Wacha kukaga kama fisi. Sasa ni uchokozi. Au zile sege za uchago. Unajua inaonaka busa wenyewe pale. Kinakuja bio. Uchokozi. We, Pastor Matheke soma, acha na hao watu. Soma. Soma. Tuendelee.
Mstari wa 10. Mstari wa 10.
Mstari wa 10 soma, tunafikisha 16.
Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini?
Mwenyezi Mungu sema, umefanya nini? Sikia, Mungu anajua amefanya makosa. Mungu, wacha nikuambie, hata ukijifanya hivi unaenda kustaki mtu ndiye mwenye makosa. Anajua hata kama umehongana. Na ndio juzi nikasema hapa watu wengi ni corruption kabisa. Wacha hii corruption inapelekwa kule. Watu wengi hapa ni corruption. Anapeleka na anapeana pesa na anajua ndiye mwenye makosa. Akimbie mbele. Na unajua yule anakimbia mbele, watu wengi wanaonaga ndiye kona ukweli. Ni ukweli. Yule amekimbia mbele, hata ukiona mama amekuja, na ndio niliambia wachungaji wangu, unawasikilize. Ukiona mama amekuja akilia, Pastor, hiyo mzee wangu, oi. Kia amenifanyia. Ni hata stoki jirudi kwa nyumba yake. Alafu naye unaita mzee. Wewe mzee ni mbaya sana. We kwanza sikiliza, hii mama pengine ni broker imekimbia mbele. Imekimbia mbele ndio ijifishe. Mimi nimekesi makesi mingi. Yule anakimbiaga mbele ndiye mwenye makosa. Weki ndio mwenye makosa. Na anajifanyaga mzuri. Kaini, Kaini. Kaini ni kibaya sana. Soma.
Umefanya nini?
Umefanya nini?
Damu ya ndugu yako
Damu ya ndugu yako. Sikia hapa. Number one. Number one. Nataka tusikie hapa kabla Pastor Mathenge amalize hiyo neno alikuwa anasoma. Damu ya ndugu yako. Hapo hajamaliza. Sikia hapa. Wakati wote umeona ndugu yako anafanya kazi, unaenda unafanya afutwe. Wewe unaenda unaona yule alikuwa anafanya biashara yake, unaenda unaiharibu. Au unafanyia mtu, unanyang'anya mtu ndoa ya mtu, unaharibu ndoa yake. Au unafanya kile alikuwa anaona faida, unamharibia. Number one, hiyo ni kumwaga mtu, kwa sababu nguvu yake yote umeimaliza. Wakati umeona mtoto wa mwingine akienda kupata kazi, unaenda unammalizia hiyo kazi, unaharibu. Wewe umemwaga damu ya hiyo familia. Wakati unaona mtoto ni mwerevu, unakuta mtu anamharibia masomo, umemwaga damu ya hiyo familia, kwa sababu hiyo mtoto maisha yake imeharibika na nguvu yake imeisha. Wewe na Kaini mnafanana. Wakati unafunga macho, unaambia mtu huyu asibarikiwe, wewe ujue wewe na Kaini mko kitu. Nyinyi mnataka kusema wale wametoa mimba au ndio wauaji, wale wameua au ndio wabaya. Wewe ukijua umefanya kitendo ya kuharibia mtu maisha yake, mtu alikuwa anaolewa, ukaenda ukachochea
damu ya ndugu yako yanililia
damu ya ndugu yako yanililia. Sikia, damu ya ndugu yako, damu ya wacha nikuambie, damu ya mtakatifu wa Mungu haiendagi bure. Damu ya mtu ya Mungu, wewe ulifanyia mwenzako mabaya, hiyo damu itakufuata. Na ndio unakutaga familia watu walikuwa matajiri, walikuwa milionea, unakuta watoto wao wengine ni bagi, wengine ni walevi, wengine hawajijui, kwa sababu ile damu baba zao walifanya makosa. Sababu wakati na wacha niseme, matajiri wengi wakati wako na pesa wanaonaga wako overall ya kila juu. Hata akishikwa ako na pesa, akienda kotini ako na pesa, akivuja shamba yako ako na pesa, akiweka ng'ombe zake kwa shamba yako hakuna mahali utampeleka. Naye Mungu anaonaga hayo. Hiyo mabaya yote inarudi kwa familia.
yake.
Ambia mwenzako, damu ya mtu ya Mungu inalia.
Damu ya mtu ya Mungu inalia.
Yaani Mungu akaambia Kaini, damu ya ndugu yako inalia.
Hata kama ulitoa mimba, hiyo damu inalia. Kama hujaivunja madhabahu na uvunje ile ya Mungu anasikia, hiyo damu inalilia Mungu. Inalia. Na ikilia itakutesa miaka yako yote. Inakutesa. Na hapa tutujue kwa sababu tutajifanya tumeokoka hapa. Na unajua ile kanisa ulitoka, uliharibu hiyo kanisa. Ulipiga kanisa ikaisha. Ukawacha umemaliza mpaka mchungaji. Hiyo kanisa wale walikuwa wanabarikiwa pale wakakosa kubarikiwa juu yako. Hiyo ni damu ulimwaga. Na hiyo damu inalia mpaka leo. Inalia? Juu pengine ulipiga mtu ya Mungu na ni maneno ulisikia haujui ukweli.
Mpaka leo
Unajua siku hizi mtu anaweza kuwekelea kitu nayo usupport na ni wa ambia mwenzako damu ya mtu ya Mungu inalia. Na ni makosa.
inalia.
Hebu endelea Pastor Mathenge.
Wewe umelaaniwa, hutailima tena,
Wewe umelaaniwa. Hautailima tena. Sikia. Sasa ile baraka yako ulikataa kutolea Mungu. Sasa Mungu amelaani biashara yako. Mungu amelaani kazi yako. Mungu amelaani shamba yako. Sasa ikilaaniwa nani atakubariki? Hata utashinda tu kama mwenda wazimu. Asubuhi mapema, jioni hakuna kitu inakuja. Hata ukipata pesa haikusaidii. Na ndio niliwaambia hata sisi 7 good years, sababu kule tulitoka au kule tulizaliwa, tulikuwa familia imerogwa. Na tukujua ya kwamba kuna njia ya kutafuta baraka mpaka wakati tulitabua. Maisha ikaanza. Yes, tulikuwa tunaombea watu wanabarikiwa, but tulikuwa tumerogwa sisi. Hakuna pastor alikuwa na kitu, ni uongo. Na unajua mimi kudanganya mtu ndio nipatie siwezi. Hata watu kwa wazima man. Watu walikuwa nakuja nasema, pastor, naona unatembea miguu, nataka nikupatie gari utembeage naye. Na nasema hivyo, hawa mama na wazee ni mashahidi wangu wale walikuwa huko. Mimi nikawaambia mimi sitaki gari ya mtu, sitaki. Mimi usinipatie, wacha nitembee miguu yangu. Mungu atakuja kunipatia. Mimi sijaitaka vitu ya watu. Niliwaambia sitaki gari, nataka Mungu mwenyewe akuje anibariki. Mwingine akaniambia, pastor, please, nimesikia tu Mungu ameniongelesha, nikupatie hii gari yangu. Nikamwambia hapana, sitaki. Kama Mungu alikuongelesha, enda upatie pastor mwingine. Mimi Mungu hajaniongelesha. Nilikataa. Sababu pengine angenipatia niishi na shida. Mungu alikuwa anataka nilipe gharama. Nilipe gharama yangu mwenyewe. Unajua nikikupatia leo, unless kuja ulipe gharama utaishi na hiyo yangu peke yake. Afadhali wewe mwenyewe ulipe gharama, Mungu afungue milango. Hii ghorofa ni wewe mwenyewe utapanda. Amen. Kaini amelaaniwa kwa sababu ya kumwaga damu ya ndugu yake. Na wivu ilianza kuonea Mungu wivu. Akakuja kwa ndugu yake, amemuua sasa. Sasa naye damu imeanza kufuata Mungu. Naye Mungu amemlaani. Amelaaniwa. Alafu Pastor Mathenge soma usikie.
hutailima tena ardhi yenye rutuba
Hautailima tena ardhi yenye rutuba.
ambayo
Nasikia ameambiwa hautalima tena ardhi yenye. Sasa ametumwa kwa kiangazi. Kule jangwani ndio ameambiwa enda huko kwa rutuba kule kuna manyua ya kutosha. Hakuna. Ameambiwa no more. Mungu amekataa. Na ni makosa, wacha nikwambie mpendwa. Mahali Mungu anataka kukubariki akutoe. Ambia mwenzako sitaki nitoke hapo. Sitaki kuacha baraka yako. Mwambie sitaki kutoka hapo. Kumbe ukiona mtu amerudi chini ni Mungu amemfukuza kwa rutuba nzuri.
sitaki kutoka hapa.
Umefukuzwa, na ukifukuzwa nani atakurudisha? Soma usikie.
Hutailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua.
Hautailima tena ardhi yenye rutuba ambaye kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua. Unasikia? Sasa ameambiwa ile damu ambaye sasa ilifungua mdomo, mchanga ilifungua mdomo ikameza damu ya ndugu yako, na wewe hakuna siku utalima hiyo shamba. Wakati unafanyia mtu mabaya, hiyo mabaya umemfanyia ndio upate faida. Hiyo umemfanyia ndio wewe ukae umetoshereka. Wewe umemfanyia mabaya ndio upanuke. Unachukua shamba ya mjane, unachukua shamba ya yatima, unawanyang'anya shamba yao au mali yao juu baba yao au mama alikufa, unaonekana shida, wewe utoshereke au akae na shida. Na kuambia leo hiyo shamba imelaaniwa. Mnanipata? Lazima ujue unaponyang'anya mtu, unapomfanyia mabaya, umemwaga damu yake. Si Adamu aliambiwa utakula kitu kwa njaa?
Ni jasho aliambiwa atakula? Aliambiwa kile utafanya utakuwa ukifanyia kazi. Lazima jasho ya damu yako ifanye kazi. Lazima. That's why ile tumefanyia kazi ndio tunatoa dhabihu, ndio na sisi tukubalike mbele za Mungu. Amen. Amen.
Amen.
Unajua mtu akikuroga anakuroga na mchanga. Juu wewe umeumbwa na mchanga. That's why unasikia kama mganga alichukua mchanga kwenyu. Unasikia? Au ukienda watu wanaenda kwa mganga au kwa wale wachawi wanaambia enda ulete mchanga hiyo mtu. Hiyo mchanga ndio inarogwa. Na ndio nakutaka ng'ombe zenu zimeisha. Na wewe ukitaka kukomboa shamba yenu utakomboa na jasho. Unaikomboa. Ukikomboa shamba yenu hata kama imerogwa, mnaanza kubarikiwa, mnaanza kufanikiwa. Kama kwenyu hakukagi mang'ombe, mnapata ng'ombe zikikufa. Maybe nasema ni hivyo, shamba yenu ilifanyiwa mambo yake, sacrifice na waganga na wachawi. Sasa ukienda utolee Mungu, ile dhabihu ya shetani inaondoka, shamba inakuwa imebarikiwa, unaanza kufanikiwa. Lakini Mungu akikulaani, hakuna wa kukurogo. Kaini akaambiwa hakuna siku utapata hiyo shamba, hakuna kitu utapata, utaenda jangwani. Alafu
Ukiilima ardhi haitakupatia tena
ukilima ardhi, hata ile kule jangwani ukilima hakuna kitu itatoka, hakuna mazao. Na alikataa tu kutolea Mungu mazao. Ameambiwa hakuna mazao, hakuna. Ujue kama ni wewe, ni wapi kumekosekana, ndio uwe karibu na Mungu, ndio hiyo shamba ya rutuba ianze kutoa mazao, uanze kubarikiwa, uanze kuinuliwa.
mazao.
Acha nikuambie saa hii watu wanapanda. Kama hujapanda wewe ni kukaa hivyo umeng'ethia. Tunasema mvua itajecha tu. Kuna kitu utafuna? Hakuna. Lazima ujue kutafuta baraka zako. Lazima usimulike. Ambia mwenzako lazima umulike baraka zako.
Lazima umulike baba.
Malizia, malizia, malizia.
Utakuwa mtu wa kutangatanga.
Utakuwa mtu wa kutakataka. Sikia, utakuwa mtu hapa ndio unakutaka mtu alikuwa mtu amefanikiwa na anzaga tu kuzunguka makanisa. Ako kanisa hii leo, kesho Wednesday yako hapa, Tuesday yako hapa, na hakuna baraka. Utakuwa mtu ya kuta. Ukiona mtu anatakataka sana ni roho ya Kaini.
Tangatanga.
Sema roho ya Kaini.
Roho ya Kaini.
Sema roho ya Kaini.
Roho ya Kaini.
Utakuwa mtu ya kuta.
Tangatanga.
Ehe, na unajua Kaini kazi yake akitakataka anakutaka mtu kama huyu, anampata mbegu baya, anapata huyu mbegu baya, anapata huyu mbegu baya, naye anakuwa mtu ya kutakataka. Atuliagi. Hata ukiona mwanaume atulii kwa nyumba yake ni mbegu ya malizia.
Utakuwa mtu wa kutangatanga asiye na makao,
Asiye na makao. Oh, kumbe ukilaaniwa hata makao hakuna. Hakuna mahali ya hakuna, ameambiwa hakuna mahali ya kukaa. Utaishi mtu ya kutakataka. Uko hapa uko pale na hakuna mahali ya kutulia.
usiye na makao maalum duniani.
Mtu asiye na makao
Maalum
Ni maalum, mahali ya kutulia maalum duniani.
duniani. Kaini akamwambia Mwenyezi, adhabu yangu ni kubwa mno, siwezi kuistahimili.
Kaini akaambia Mungu, adhabu yangu ni kubwa sana, siwezi kuistahimili.
Tazama leo umenifukuza kutoka ardhi yenye rutuba na mbali nawe.
Tazama leo umenifukuza kutoka ardhi yenye rutuba na mbali na wewe. Sikia, yani amefukuzwa mpaka karibu na Mungu. Yani ukifukuzwa, mpendwa, tafuta kibali. Hii kibali mnasemaga tafuta, tafuta kwa, unaona? Umenifukuza karibu na wewe. No grace, grace imeisha, kibali imeisha. Hakuna kuongea na Mungu. Vile mlikuwa mnaongea na Mungu, vile ulikuja na bona, vile ulikuja unabarikiwa, hiyo kibali imeisha. Ambia mwenzako sitaki kibali niondoke. Na kibali ni wewe utatafuta. Wacha kusema kama baba nataka kibali. Oi, mimi nataka kibali. Kibali utatoa wapi? Ni wewe utakaribia kulipa kibali. Tafuta kibali yako kwa Jehova. Wacha kukaa kama Kaini kusuka sukuka. Na ukiona mtu anasukuka sukuka ni Kaini. Si wewe nimesema, nyinyi si Kaini. Si nyinyi. Lakini kuna pepo baya kile imewafuata. Iko hapa. Wewe maliza, umemaliza 16.
Basi nitakuwa mtu wa kutangatanga.
Bas. Sasa umesikia hata yeye mwenyewe ameanza kujitabiria. Ameanza bas, anasema basi kwa hivyo itakuwa mtu yaani anajitabiria.
Wa kutanga.
Ai, mimi sitaolewa. Kwa hivyo mimi sitaolewa. Basi mimi sitaolewa. Basi mimi kuna siku utabarikiwa. Wacha kujiambia hivyo wewe. Usiwe ni pepo ya Kaini na kufua. Jibariki mwenyewe. Bless yourself. Ambia Mungu mimi nimebarikiwa. Hata kama huna kitu nimebarikiwa. Hata kama nimezeeka nitaolewa.
Hata kama sina gari nitapokea.
Amen.
Hata kama hatuna ploti tutapata.
Amen.
Ambia mwenzako tutapata.
Tutapata.
Akasema basi mimi basi nitakuwa mtu ya kurandaranda. Sema soma.
Asiye na makao maalum
Asiye na sikia, anarudia maneno ya Mungu. Yaani anaanza mwenyewe hata kujitabiria. Kwa hivyo mimi nitakuwa mtu ya kurandaranda. Mtu hana makao maalum.
duniani, na yeyote atakayeniona ataniua.
Duniani. Na yoyote atakayeniona ataniua. Sikia, hata ameanza kujitabiria atauawa. Ati yote atakayeniona ataniua. Kwa hivyo Kaini ni adui ya kila mtu, kwa sababu amekataliwa. Ukikataliwa na Mungu utakuwa adui ya kila Juu Mungu akikukataa nani atakupenda?
mtu.
Na ukiona mtu anabarikiwa Mungu anampenda. Ukiona mtu ako na kibali ni Mungu amempenda. Mungu akiondoka kibali inafanya nini? Inaondoka. Ambia mwenzako sitaki kibali iende. Sitaki kibali iende.
Sitaki kibali iende.
Mimi kama kuna kitu naombaga Mungu, afadhali nyinyi wote tukosane, hata wazee tukosane kabisa. Kwanza sitaki mtu acheze na kazi ya Mungu. Afadhali tukose hata kuongeleshana. Hawa wakienda wote hawa, Mungu atanipatia wengine hapa. Ni ukweli au ni uongo? Lakini kibali ya Mungu ikienda, hiyo ndio makosa. Hiyo ndio sipendi. Kibali ya Mungu. Kibali ya Mungu. Alafu niambie tu, afadhali wewe uende, mimi nibaki na Mungu. Juu nikiwa na Mungu nitaenda mbali.
Amen.
Nikikosa kuhubiri Kenya nitahubiri Amerika. Na nikichuru na Kiingereza nitaongea na lugha wasikie. Ambia mwenzako nataka kibali. Nataka kibali.
Nataka kibali.
Nataka kibali. Amemaliza kujitabiria.
Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu, la sivyo, atakaye kuua wewe Kaini atalipizwa mara saba.
Lakini Mwenyezi Mungu akamjibu, la sivyo, atakaye kuua wewe Kaini atalipizwa mara saba.
Basi Mwenyezi Mungu akamtia Kaini alama ya tahadhari.
Basi Mwenyezi Mungu akamtia Kaini alama. Alama ya tahadhari. Huyu ni adui. Yaani we umewekwa alama ya uadui. Hakuna mtu anakupenda. Na kila mtu akikutana na wewe anafanya nini? Na Biblia inasema na ule atakuwa atalipishwa mara. Kwa hivyo Kaini hajai kufa hata leo.
Saba.
Juu hakuna mtu azaua Kaini. Juu akiuawa na ndio watu wanasema Kaini ndio tukoi. Nikaona kimutu kinapita pita hivi ni Kaini. Na ushuke kisipitie juu yako. Sema pepo ya Kaini.
Pepo.
Ambia mwenzako toa pepo ya Kaini.
Toa pepo ya Kaini.
Toa pepo ya Kaini.
Toa pepo ya Kaini.
Pepo ya wivu. Pepo ya shuki.
Pepo ya wivu. Pepo ya chuki.
Mwambie toa wivu.
Toa wivu.
Ah, toa.
Toa.
Toa kabisa.
Mungu akamtia Kaini
Mungu akatia Kaini alama ya tahadhari ili yeyote atakayemuona asimuue.
alama ya tahadhari ili yeyote atakayemuona asimuue. Kisha Kaini akaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kisha Kaini akaondoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumemaliza hapo 16 ndio nilikuwa nimesema. Mimi nataka nikuambie mpendo, ukitaka muwe urafiki na Mungu, ondoa roho ya. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, jua kupenda Mungu wako. Heshimu Mungu wako. Watu wengi wako na pepo ya Kaini, hawapendi mpaka Mungu. Na Mungu anataka tuondoe hiyo mbegu, ndio Mungu aweze kutubariki sisi wote. Si kusikia maushuhuda magari hapa na wewe upati. Nataka hata wewe ujiulize, where hii problem yangu imetoka wapi? Tunaombewa na mikono moja, tunahudumiwa na mtu mmoja, tunapakwa na mafuta chupa moja. Kwani sisi, kwa nini mimi sibarikiwi? Jiulize hiyo. Watu wanakuja hapa, wanaombewa kubwa, wanapata viti. Wewe unaombewa haubarikiwi. Jiulize, where is the problem? Where is the problem? Jiulize mwenyewe. Wewe jiulize. Huh? Sasa hapa ndio inafika mahali Pastor siku moja alisema demuhia nake, mimi ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi ukiniona. Dhambi uko nayo, umekosea, umefanya Mungu akae mbali na wewe. Wacha kuondoa uhusiano wako na Mungu. Tafuta uhusiano wako na Mungu. Ile kitu kimekuharibu ni mbegu shetani alipanda. Ondoa hiyo mbegu. Yesu akasema mwenye shamba alipanda ngano, naye adui akakuja usiku akapanda magugu. Yaani mwenye shamba alipanda ngano. Ngano ni kitu mzuri, lakini adui akakuja usiku akajua hapa kumepandwa ngano, naye akapanda magugu. Wakati ngano ilimea, magugu naye ikamea. Usikubali mbegu mbaya ya magugu ipandwe ndani yako.
Mungu amepanda mbegu mzuri. Mungu amekuokoa. Mungu amekuosha na damu yake. Lakini kuna adui anaitwa shetani. Na shetani hakuna siku utamuona na pembe. Hakuna siku utaona mimi nime shetani, nimekuja kwa Nyagothie, nimekuja kwa utakwata Peter. Hapana. Hakuna. Shetani ako karibu na wewe. Na wewe ndio unamfungulia mlango, aikise magu, roho ya Kaini ingie. Ikiingia unaanza kusikia kiburi imeingia. Hata mambo ya Mungu hutaki kusikia. Hata ukibarikiwa sema hata si Mungu amenibariki. Yaani unaigiwa na mbegu mbaya. Lakini ukiondoa utakuwa rafiki wa Mungu. Kibali ya Mungu kitaingia ndani yako. Ukiambia Mungu nifanyie hii, anakufanyia. Ukimwambia Mungu fungua hii mlango, anakufungulia. But wewe ndio utatafuta hiyo uhusiano wako na Mungu. Na ukifanya hivyo, mpendwa, hii mwaka itakuwa mwaka wako.